Mwenyezi Mungu alimweleza binadamu, laqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu tumemuumba asumbuke. Mwenyezi Mungu hakujalia riziki yako keti nyumbani uetewe riziki yako. Sumbuka na yeye akusaidie, nenda mbio na Mwenyezi Mungu akusaidie. Inna Allaha ta'ala yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi alhalal, Mwenyezi Mungu hupenda kumwona mja wake husumbuka kuzengea halali. Kuketi tu ngoje riziki uetewe hupati. Sayyidina Umar bin Khattab aliingia msikitini kakwenda kikundi kimeketi kule, akaenda msikitini huona wako munani nyinyi, kama nahnu almutawakkiluna, sisi tumetawakkal sisi. Sayyidina Umar kama antumul kusala, nyinyi wazivu. Mlisikia kwa mbingu hunyesha mvua ya dhahabu hata mkaingoja. Mutawakkiluna ni wapi? Ni wale wenye kushika jembe wakalima wakatia mbegu, sasa watarajia kutatoka nini? Ndio tawakkuli hiyo. Ama uketi tu nyumbani na ngoja nietewe, si mutawakkiluna. Na pengine hufanyi kazi enda kuwahitajia watu, bwana saidia, maisha mazito, wewe ndio mbaya kabisa. Umeingia katika mlango wa kuomba, na hakuna mlango mbaya katika sharia kama kuomba. Law taalamuna ma fil masalati ma masha ahadun ila ahadin yasalu shay'an, leo moyo ukorofi wa kuomba, hakuna mtu anakwenda kumwomba mtu. Kutawakali hakika ni kusahau binadamu ukamkumbuka Mwenyezi Mungu. Ukifanya kazi umetawakali, uketi msikitini umetawakali, humuhitaji mtu. Kitu kimekuilia kwa bila istishrafi, hukodolea mato, umetewa, basi ile baraka tukua. Lakini mambo ya kwenda ni makosa. Hata ulama wengine wakwambia, wajua sasa fulani ndio saa yake ya kula, atuenda kumsalimia ili akupe chakula. Mwenyewe kama siradhi chakula kile hakifai. Gada saa 7 dhuhuri malanti, asalamu alaikum. Umemwendea mtu saa ya kula, karibu karibu karibu, basi wewe umekwenda kuvamia. Kwa sababu hiyo binadamu atakasumbuke kutafuta halali, taiban fi talabil halal, usumbuke. Man bata kala min amali yadihi bata maghfuran lah, ukilala umefanya kazi mkono umechoka, husamehewa madhambi yako. Inna min adh-dhunubi dhunuban la yukaffiruha illa sa'yu fi talabil halal, kuna miongoni mwa madhambi hayafutwi ila kuzengea halali. Izengee halali kwa njia ya halali, ndio ile tukwamba hizi aya laqad khalaqna al-insana fi kabadi, katika kusumbuka. Watu wamesumbuka ndio wakasikilia huku huku, si hakuna binadamu. Binadamu ikiwa Nabii Adam ateremka India, ikiwa Nabii Hawa, mama yetu Hawa amezikwa Jida, nyinyi mlisikilia nini kufanya nini? Ni ulimwengu ndio ulioleta huku, wenye kutafuta makulima, wenye kutafuta afia, wenye kukimbia zita, ndio tukasikilia tukaenea ulimwengu mzima. Tusumbukeni kuzengea halali.